Shalom shalom, watu wa Mungu. Leo tumepata neema ya kujifunza kitu ambacho kitakusaidia kwenye safari ya maisha yako. Leo tuna topic ya leo inasema hivi kwamba hizi tabia 8 ndo zinakufanya ufeli na ujute hapa duniani. Kuna watu wengi leo wanaishi kwa majuto, wamefeli sana, wanakosa mwelekeo. Kila wanachokifanya, iwe ni mahusiano, iwe ni ndoa, iwe ni biashara, iwe ni kazi, ni huduma, hakuna kinachotoboa. Lakini maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema kwamba atakufanikisha na kukufanya uwe juu. Kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka 14. Sasa ukijiuliza kwa nini hizo promise na ahadi na baraka ambazo Bwana Yesu amezitamka hazikupati wewe? Sasa haya mambo yaache kama unataka uanze kuinuka, kuwa nyota, kuwa mtu mkuu na kubadili historia ya maisha yako hapa duniani. Cha kwanza, acha zinaa. Zinaa ni adui mkubwa wa vijana, adui mkubwa wa kina mama na kina baba. Ni adui ambaye ameingia kwenye ndoa, amevunja ndoa, ameingia kwenye uchumba, ameharibu uchumba, ameingia kwenye maisha ya watu, kwenye maofisi, kwenye biashara, amevuruga kila mahali. Unapoendekeza zinaa, ina maana unapoteza nyota yako, unapoteza hatima yako, unapoteza mwanga wa maisha yako na kumfanya Mungu awe adui yako, kwa sababu mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, na anakuambia kwamba mthamini Mungu katika mwili wako. Ukisoma kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 6 mstari ule wa 18 mpaka 20. Lakini kitu cha pili ni hasira. Hasira si kitu cha kuonea haya, ni kitu ambacho lazima ukipige vita haraka. Ukisoma kitabu cha Yakobo 1:20 anakuambia hasira ya Mungu, hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Sasa usipoweza kucontrol hasira, utaweza kuchukua maamuzi ya hasira, mwisho wa mwisho upate hasara. Watu wengi hawajui, lakini hasira siku zote ni hasara, kwa sababu unapoweza kufanya kitu kwa hasira, ina maana utafanya kitu nje ya mapenzi yako mwenyewe, bali nje ya mapenzi ya ile pressure ya hisia. Lakini kitu cha tatu ni wivu na tamaa mbaya. Watu wengi ambao wana wivu hawawezi wakafanikiwa, wenye tamaa mbaya hawawezi, kwa sababu Mungu anawachukia watu wenye wivu na wenye tamaa mbaya. Sasa unapokuwa na wivu, ina maana ile ni roho ya kichawi. Kwa hiyo ukiwa na roho ya kichawi, ina maana unajifunga mwenyewe, haufanikiwi. Kwa hiyo jifunze kuwapenda watu waliofanikiwa, jifunze kuishi maisha ya kutokuwa na wivu juu ya watu waliofanikiwa au watu wanaokuzidi au watu unaowazidi. Ukiishi maisha ya kuanza kujithamini na kuamini kwamba Mungu alichokiweka ndani yako pia ni kitu sahihi, ni kizuri na pia ni wa thamani, hutoweza kuwa na wivu na tamaa juu ya watu wengine. Lakini kitu cha nne ni maombi yasiyo sahihi. Watu wengi hawaombi maombi sahihi, ndio maana hawajibiwi. Ndio maana kusoma kile kitabu cha Yakobo sura ya 4 kuanzia mstari ule wa kwanza, anakuambia mkiomba hampati kwa sababu mnaomba vibaya, mnaomba ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kwa hiyo Mungu anahitaji tuombe maombi sahihi. Na maombi sahihi ni maombi yapi? Maombi ya kuomba rehema, maombi ya kushukuru kwa kumaanisha, maombi ya kuhitaji mwongozo na msaada wa Mungu, maombi ya kuomboleza na kuomba rehema. Kwa hiyo kuna maombi yanayoweza kuonesha utii, unyenyekevu mbele ya Yesu. Hayo ni maombi ambayo Mungu anayafurahia kwa sababu anajua sisi wanadamu tunakosea usiku na mchana. Lakini kitu cha tano ni kugairisha mambo na kukata tamaa. Hili limekuwa ni jambo ambalo limewafanya watu wengi wafeli, wakose mwelekeo na wakose kufanikisha mambo yao makubwa. Mfano, una huduma lakini unasema nitafanya kitu fulani, baadaye unasema nitafanya mwakani, nitafanya au nitaanza mwakani. Kwa maisha ukiwa ni mwepesi wa kugairisha mambo na kukata tamaa, ina maana hutoweza kufanya kitu chochote duniani kilete matokeo. Lakini kitu cha sita ni kupambana kujilinganisha na watu wengine. Kila mwanadamu amepewa siri ndani yake. Kila mwanadamu amepewa kipawa cha tofauti ndani yake. Ndio maana ukishangaa kidole chako gumba ni cha tofauti na mtu yeyote duniani. Sasa ukijua siri hiyo, utaanza kupenda ile hali ambayo Mungu amekupa, na kama ni hali mbaya, basi pambana uibadilishe kwa kuleta hali nzuri na mambo mazuri kwenye maisha. Kumbuka kila mwanadamu anapewa Karama kulingana na Roho anapenda vipi, lakini na uaminifu wake kwa Mungu. Kwa hiyo usije ukaanza kujilinganisha na watu. Kumbuka wewe ni bora zaidi ya mtu yeyote, kwa sababu wewe usipokuwepo hakuna mtu yeyote anaweza kuwepo. Zaidi huwezi ukamzidi Mungu, kwa sababu Mungu yeye ndo kila kitu. Lakini cha saba, lazima uwe tayari. Wale watu ambao unakuta wanafeli sana hapa duniani ni wale watu ambao wanaotaka kupendwa na kusifiwa na watu. Ukiwa ni mtu ambaye unapambana kila wakati usifiwe, upendwe, rafiki yangu utaishia pabaya. Kuna watu wengi duniani walifanya maamuzi yasiyo sahihi. Kuna watu wengi duniani wamejikonekti na watu wa giza wasio sahihi kwa sababu walitafuta kupendwa. Kwa hiyo waliposifiwa kidogo wakavimba kichwa, wakajaa, kumbe wanajaa kwenye mikono ya adui. Kumbuka shetani muda mwingine anaweza kuwa awe malaika wa nuru. Lakini nane na mwisho ni tabia mbaya. Ukiwa na tabia hizi mbaya juu ya fedha zitakufanya ufe maskini, ukose mwelekeo, uferi kila wakati na ushindwe kufanikiwa. Mfano, kutoweka akiba, lakini pia kukosa kutumia kidogo zaidi ya unavyoingiza, lakini pia kupenda starehe, anasa na kuwa tayari kutumia fedha kwa sifa. Hayo ni mambo ambayo hakikisha unayaacha, kwani yanaleta giza, yatakufanya uwe maskini, utakuja kufilisika, mwisho wa mwisho unakosa ujasiri, unakosa amani, na mwisho wa mwisho unaanza kudhalilika. Maisha yako usipoyatetea leo, ina maana baadaye kitakuwepo kilio na kusaga meno usipoweza kuziba ufa mapema. Jesus loves you. I love you too. In Jesus' name. Amen. Shalom.